Is not ordinary criminal. Yani ni hatari.
ಇಲ್ಲಿವರೆಗೂ ಕರ್ಕೊಂಡ್ಬಂದಿರ.
Nasikia aliwahi kumuua mpaka kama una watu unawa.
Spot ಅಲ್ಲೇ ಸತ್ತಿದ್ದಾರೆ.
Anasema atakufa hapa. Nguvu zake ni kama tembo. Ni elephant power.
ಯಾಕೆ ಅಂದ್ರೆ
Bwana anasema tutaona ndi. Bwana misuli yake ya kihindi kaanza kujizungusha namna hiyo. Kwamba kuna nyang'au analetwa. Ilibidi watu 200 ni lipi hili? Sio wengine tume hai mwamba. Ashuka mshenzi huyo. Amekula buti la jeje. Anawacheki watu ndani ya jela. Hapa bado hajamvika hata hukumu kwamba kahukumiwa au vipi, ila ameletwa kwanza kwenye jela. Sehemu watu wengi amepigwa sindano ya kupoteza kumbukumbu. Kwa hiyo hajui akiema ni tembo kweli. Pakistani. Kwani akafungwa kwa kutu ya India kwenye bega, manake si madharau, ni jumba la manyang'au au? Yakumbuke kwamba hawa wajifunga tatu, amejichora tatu ya Excel hayo. Najua Excel. Oya! Watu wote nje. Fika unatakiwa ukaoge. Mguu wake wa kulia kidogo haujakaa sawa sawa. Na yeye so muoga akapiga kwanza ndoo teke huko. Akatupa ile ndoo aende ile ambayo haina nini. Kwa kweli shuruba alokutana nazo huko ni wale wenye maexcel sijui thyroid end manini wakaja nayo. Mwamba hana habari yoyote. Alipigwa moja. Hey, apigwe hivi ili network ije. Network walimweka kati. Mtu anapigwa na vyuma, lipuko na nini? Mbona wapige na nyosha mabuti kama yote akabaki na mtu begani. Nini wanaitaka kuoga damu? Yeah. Haya sasa, mwamba akakaa kwanza mkao. Wale wenye maexcel sijui thyroid end manini wakaja nayo. Mwamba hana habari yoyote. Kwani vipi hapa? Sasa anataka jaja, amesahau yeye ni nani. Wewe apigeni huyo. Kumbuka kidogo mlipuko na nini? Mbona wapige na nyosha? Walisukumiwa mabuti kama yote akabaki na mtu begani. Lakini wanaitaka kuoga damu waje. Wanataka kuoga damu waje. Mwamba akakaa kwanza mkao. Alafu anasema who am I? Ni nani? Alafu mnataka kumchanganya? Wacha tukafie mtu anavunwa. Kitu. Alafu anamuuliza eti mimi ni nani? Bado anauliza yeye ni nani? Hapo katulizwa mtu. Weke akapigwa kigumbo na wenzake kule. Ni he. Mimi ni nani? Akamdaka akamtupa huko. Bado. Shika na huyo afu kabali wa miguu, kabali wa mkono. Wanajua. Sasa kabaki mmoja akaona mimi ndo nishenyente. We! Wanafungiwaga watu ambao ni hatari sasa kuliona jua mkimshenyenta huyu mshenzi mtaliona jua. Tona nenti kufa na kupona ama ulingo wa moto. Ango akabaki huko ndani. Mbili ndo hawa hapa. Ni manjemba afu ni mababa. Mpaka ziko za ziada. Anasema nimekaa. Anasema icheni imenifanya na mslangi huyu. Niweze ni jamaa alafu ni jamaa tena. Yaani ni jamaa na nusu. Ni temeni ni half. Huyu ni mtu na nusu, achana. Jibu kumsogeza na ngumi mbili. Akadunda kwenye tairi. Mbona kama wanajiweza? Mimi ni nani? Wewe si muhindi mshenzi nini? San. Kwanza walimtupia guruneti tight hilo hapo. Akakata moto. Usiku ikabidi wamhamishe. Maana hafai. Wamtoe wampeleke wakamfanyie uchunguzi. Huyu ni mtu au generator? Hapa hapa. Huyu jamaa aliingizwa kwenye surgery. Cho kipo. Kwa ni wa kike. Anamchunguza huyu kidogo ya damu yake wakaifanyia viuchunguzi. Yaani utambulisho hakuna.
Located in brain
Vile vya finga, lakini havionyeshi kwamba ni muhindi ni nani, anaitwa nani. Mwaki kaja hapa na risasi moja zile za kukatia network. Sasa yuko kama na arosto. Hapana. Peni sigareti. Nivute hata moja, akampa fegi. Mbe ule moto. Piga ngumi. Ayashika hapo kibiriti jiwashie. Sikilizia utamu wa fegi namna hiyo. Kumbuka chochote. Ah, nini? Akampulizia fegi afande.
Acha.
ಮಾತ್ರ criminal.
Huyu jamaa inawezekana ni mhalifu au sio mhalifu. Mr. Angalia hapa.
ಇನ್ ಬಾಡಿಯಲ್ಲಿ ಸಿಕ್
Mwili wako. Yaani pamoja na kuwapiga wale waone. Labda anaweza akajua hii risasi ilitoka kwa nani au wapi.
He's injected by
Walimpiga shindano, anasema hivyo.
details.
Anasema hizi ni details zake zote. Daktari akawa anasoma vitu vilivyoko mwilini kwa huyu jamaa na lina survive.
ಇವನ್ ಬಾಡಿಯಲ್ಲಿ 2 types of drugs mix.
Wamempiga drug inaitwa brain sources Glyza.
ಒಂದು
Hizo zote ni kama sumu zikichanganyikana. Hajaumia.
ನಿಮಗೆ ಅರ್ಥ ಆಗೋ ತರ
Kwa hiyo walimpiga kwa ajili ya kuhakikisha huyu jamaa kulingana na vitu alivyomtandika wenyewe, sasa ni kama vimeendana na damu na seli ya damu. Sasa anakumbuka hivi.
ಬರ್ದೇನೂ ಇರ್ಬೋದು.
Mama anaambia huyu mtu anaweza seli zilizoendana na hiyo madrugs inaweza kuwa ni mtu wa afande. Piga risasi hapo hapo. Hapo hapo hospitali. Piga mara kuna mtu kimbia. Cheki namna hii. Wewe toka hilo hapo. Anasikilizia. Yaani gorofa lote hilo mtu karuka. Bali kuna Muindia ambaye ni criminal. Sababisha mlipuko mkubwa katika jengo na kisha kutoroka. Haivionesi vitambulisho vyote kutambua kwamba yeye ni nani na kuchomelea kwenda kukata ile pingu. Shangaa amekutana nacho leo. Sehemu panapouzwa kipata silaha hizi za AK47 inakuwa rahisi rahisi, watoto wanazo, mambo ya kawaida hayo. Sasa mdamani lollipop. Wewe Si ulinunua brother lollipop?
lollipop. Shabnam Didi ಜೊತೆ
Ulimnunulia Shabnam le na manzi akanunua lollipop.
ಬಿಟ್ರಾ?
Nahitaji information ya kitu kulingana na hii research. Twende akakupe information, anajua mambo ya Marekani inamsumbua kuiunganisha.
बच्चे के साथ बच्चा आ गया।
Anaambia mtoto mzee risasi.
मिलेगा।
Anaambia nenda katafuta watu wanafanyaga mazoezi na akazungusha, ikabinywa, ikaunganishwa, ikapigwa chap. Yani kaiunganisha mara moja afu akamwekea mezani. Hii
Beretta 92 FS.
Hii ni ya magangster MI.
ಅಂತ ಗೊತ್ತು.
Anasema sijajua magangster ni wengi sana.
ಜಾಗ.
Sasa sijajua ka night club ndiko ambako magangster wengi wanakula bata hapo. Ka night club ndiko ambako inasemekana
ಸಾಬ್.
Rafiki anaambia polisi wa Pakistani wanakutafuta, hata habari zimeelea.
ಸಾಬ್ please.
Anasema Anaambia unaniuliza hivyo je hivyo brother?
पूछ रहे sir? Friend ಅಲ್ವಾ?
Wewe si mgeni wa Kihindi ambao ulitokea India umekuja Pakistan, umemsahau Regina? Nani kupokeaga hapa? Ikabidi waende hapo hapo Islamabad kwenye nyumba ambayo anaishi huyo balozi. Wakaingia katika nyumba ya dada anaitwa Regina. Regina madam, kazi leo ni mzozo. Ndo aliompokeaga umshikaji anaitwa Rafiki. Chenye jicho la kushoto tayari. Inaita. Yeah. Alafu simu iko kwenye chaji. Akaketa kuwepo hapa.
ಆದ್ರೆ ನೀನ್ ಮಾತ್ರ ಅವನು ಸುಮ್ಮನೆ.
Kwa hiyo kabla hajaja kupotezwa maisha yake inabidi afanye. Kati ya Martini na Arjuni yeye ni yupi hapo? Na ni kwa nini mimi na huyo Martini? Sema mimi ni Martini au mimi ni Arjun? Taka kuondoka hivi, anaona kaikata. Kuangalia ile ana tabia kupaka wanja. Mwamba akauchukua. Sasa zinaonekana namba za simu jinsi ambavyo ilikuwa zimeandikwa. Nyuma pia ilikuwa inatumika hiyo. Nataka kuchora shilingi 100 unaikandamizia kwa nyuma. Kutoka India. Zime namba za Kihindi.
ಏರ್ಪೋರ್ಟಿಂದ
Mimi nilikupokea kutoka pale Islamabad Airport. Huyu anasema ndio ulikuwa unaongea naye na ulikuja hapo, utajua ndugu zako.
ಬಂದಿದ್ರಿ ಅಂತ.
Uweze kuwatambua kwamba kwa nini inaonekana hizi namba ni toni za Kihindi. Po.
India ಹೋಗ್ಬೇಕು.
Natakiwa niende India.
ಯಾಕಾದ್ರೆ sir ನಿಮ್ಮ
Ni kubwa.
ಜಾಸ್ತಿ ಆಗಿದೆ.
Kuna mhalifu kwa sasa alipitia Mumbai na kuelekea huko. Kuna binti mmoja mrembo sana alikuwa akiishi hapa. Ministry hii Pakistani anoni namba inaita.
Arjun.
Umemaliza kazi? Nani wewe?
Listen.
Naona rafiki yangu anaitwa Sotia. Jamani nani na mimi ni nani? Binti anapeleka picha siku 15 alikwenda Pakistani pasina mawasiliano yote mpaka sasa. Hizo siku 15 zimeisha, lakini information ni zima msaada.
ಯಾವ್ದಾದ್ರು document.
Je, mna sikumbuki chochote. Subiri subiri.
Immediate ಆಗಿ.
Amekwenda kwenye ofisi za utawala kwa ajili ya kutoa maelekezo. Inaita video call jamii. Wewe uko sawa, mbona una mangeo hivyo usoni? Ufanyaje? Na wewe ni nani?
ನಾನು ನಿನ್ friend
Yaani inspector mkamata Martin.
ಹಾಗಾದ್ರೆ ನಿಂಗೆ ರಚನೆ ಗೊತ್ತಿರ್ಬೇಕಲ್ವಾ?
Aje, na wote mko katika hali ya kumkamata Martin kwa pamoja. Shit. Na Martin. Nini? Ambia ndio. 535 16 69 36. Vivek ndo nani?
ಬೇಗ ಬಾಂಬೆಗೆ ಬಂದು ನನಗೆ ಕಾಲ್ ಮಾಡು.
Unatakiwa ufanye haraka kuja Bombay. Anaambiwa sio na wasiwasi. Tutakucontact notes. Tunakuja ndani ya port area. Huwa zipo tu. Hii bandari bubu jamaa alikuwa anataka pate mwelekeo wake, ajue yeye ni nani. Mzigo ni mnono vibaya mno. Kwa hiyo jitulize huko na papasa. Binti wakati anarudi mwanzo wa mahusiano yake yeye na huyo mtu anaitwa Arjun. Sehemu hii ya Kashmiri ilikuwa inagombaniwa na bendera ya nchi Basi ndiko ambako bendera kama jinsi ambavyo nchi iliwataka. Mzigo unaitwa Martin, tuko Njombe live. Wapige, lakini bahati nzuri bado walikuwa wako hai. Twende kazi. Inga wewe.
ಪ್ರಾಣ ಉಳಿಸಿದ್ದಕ್ಕೆ
Ni pumbavu.
Problem.
Hilo tatizo ni la kwako. Nani alikukifa hapa nitakuwekea kumbukumbu.
ಏನಿವಾಗ?
Mnamaliza pale Kibo, mnakwenda Uhuru kwenda kuweka bendera ya nchi yao pale. Ili niambie basi kitu kama mbeba kitu
ಏನ್ ಟಚ್ ಮಾಡ್ಬಿಡ್ತಾರೆ.
Haya, kama utaka anatoa bendera ya nchi kwa ajili kama inayoonyesha taifa hili. Anasema baba wa watu sio ajali, yani wanakuwa na hiyo roho. Kwa hiyo kila mwaka nitakuwa nakuja hapa kwa ajili ya kumkumbuka father. Sema nakupenda father. Ya, bila shaka wala wasiwasi wote. Anapepea. Arjun, habari yako bana? Pumzikaga.
ಜ್ಞಾಪಕ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಪ್ರತಿ ವರ್ಷ ಇಲ್ಲಿ
Pia ni umelipenda taifa na tunajisifia sana na wewe. Habari zinaishia pale, mtoto wa kike. Yani hapa inatokea kwenye kila taifa. Mdogo akaenda Mumbai ndani ya India, alipokelewa na taxi ndogo, fika mahali akatengenezewa vipassport kwa Andheri Railway Station, Platform number 1.
ನೀನಲ್ಲೇ ಇರು.
Hajaelewa kwamba nani ndo anamuona kwa sababu jamaa Arjuni huku nini kimekukuta?
ನೋಡ್ತಿದ್ಯಾ?
Unaona, gundua amewekwa target, kapigwa na mkataa, inaonekana kashafika tayari. Na huyu jamaa anatakiwa mwambie ni nani, nenda kamsaidie Vivek.
ನನ್ ಕತೆ
Nafikiri Vivek ndo anayefuata tafucho. Kashaondoka na jicho, anakumbuka hey, ndio nani huyu Martini? Nani wewe? Vivek. Mi Arjun ende huko. Anasema niko Raila MMA Nation. Anaambia muuaji anakuja kukua. Next target ni wewe. Wewe sikusikii unasemaje? Wewe twende kwanza, achana naye. Pokea. Ikabidi awahi kuchukua mashine chopa hiyo. Mbele anatoka tu. Kumbe wajomba tayari walishamsomea ramani. Hao ni kina nani tena? Wanalia tena na mwamba ambaye ni azuiliki, apigiki. Hii sasa teza. Muuaji wetu ni huyu bwana. La kushoto, kwa nini dada huyu anapiga left? Haya, ana shida. Wakati anaunganisha mzigo, risasi.